Kwa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa kwa wale wanaochokonolewa masikio kuvunja amani ya nchi hii, ni wasihi, acheni mara moja, acheni mara moja. Amani ikichafuka haichagui, haichagui. Na tuulizeni sisi wa upande wa pili, ilipochafuka amani Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani.
Nchi yetu Tanzania imekuwa na vitu ambavyo vya kujivunia vingi sana, na sisi kama Watanzania kwa miaka ambayo toka enzi za mababa zetu, amini siseme sijui mababu zetu, maana miaka 60 na zaidi sio ni mababa mababu zetu hao huko, sijui ilikuwa iko vipi, lakini amani toka tupate uhuru, kwa hiyo miaka yote hiyo imepita. So kwa hiyo hawajawahi kusikia maneno kama yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Rais ya wanaochokonolewa masikio. So pretty much focus, stay focus. Na pia wale ambao walikuwa wamestaafu serikalini, mama akaamua kuwarudisha, maana hawa ni watu muhimu sana, na inaonekana kwamba nchi sasa hivi inamhitaji mtu ambaye mwenye knowledge kubwa pia kuleta mchango, na tuko kwenye nyakati ambazo tunahitaji sana watu wa maana. Kwa hiyo hili ndio kitu ambacho uweze kukifahamu na ufocus kabisa. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA. Please unaweza kunifollow kwenye Instagram, natumia Abdi Millionaire, na kwenye hapa kwenye MNAMBANAMBA, I mean in MNAMBANAMBA channel, so you know where it is, man. Last time kwenye show ya Wakatoliki nilipata comment nyingi sana kutoka kwa ndugu zangu Wakatoliki, so pretty much na mimi nikasema sio kesi, nitajaribu sana kutenga muda ili niweze kusoma au kuwarudia, kuwapa mrejesho kwa comment ambazo mlizokuwa mnanipa kuhusu wale waliokuwa wamekwenda ubalozi wa Vatikani ili kuweza kutoa yaliyokuwa yako moyoni kuhusu kiongozi wao wa dini. You know what? Hili ndo tunaunganisha kwenye wanaochokonolewa masikio, wasivunje utaratibu wa nchi. Rais anavyosema kwamba wanaochokonolewa masikio na waache mara moja kuvunja amani, waache mara moja. So it's pretty much ni ujumbe ambao uko very straight na uko umekamilika. Huwa anatumia Kiswahili ambacho kimemixiwa, yani ukimix Kiswahili fulani ambacho kiko kina mafumbo ndani na kina ujumbe ambao ni mzito. Unapokuwa unachokonolewa sikio, yule mchokonoaji anakuchokonoa ili usikie, naelewa eh? So pretty much hicho ni kitendo ambacho cha watu wanaochokonolewa masikio ili waweze labda kuvuruga amani. Sasa mama anasema waache mara moja. Hili ndo ambalo swala ambalo nataka ufocus. Please, subscribers wangu kutoka Kenya, naona kuna na wengine wanatoka Uganda, ndugu zangu wa Uganda ambao sasa hivi kwa Yoweri Museveni M7 na Bobi Wine. Bana, na wenyewe Uganda wana head to head, wana uchaguzi ambao kidogo. So anyway, let's stick to what I know best hapa kwetu na kauli za Mheshimiwa Rais pretty much. Tukiangalia hii kauli inawaongelea watu wale wanaochokonolewa, na mchokonoaji ni nani? Nikiangalia hivi beberu, yani tukitamka, ukisikia neno beberu, mabeberu ni watu wa namna gani? Je, ni wale ambao wanaongelewa hapa ni wachokonoaji, wanawachokonoa, wanatuchokonoa sisi wa Tanzania? Maana Mtanzania, kuna Mtanzania ambaye ni mzalendo na kuna Mtanzania ambaye yeye Uzalendo wake anauangalia maslahi ambayo anayapata kutoka labda kwa beberu. Wengi sana tumekuwa tukidanganywa, lakini niwaambie kitu ambacho nakielewa kwa uelewa, ili kuilinda amani ya nchi hii, amani yako wewe na ya kwangu mimi na kila Mtanzania, make sure una focus. Focus on this one. Focus kwenye kitu hichi hapa. Mjali mtu ambaye yuko karibu na wewe, na mjali mtu ambaye anaongea Kiswahili, ambaye anajiita binadamu. Mjali na yeye, expect kwamba akujali, ila hata kama asipokujali, dunia ina mawazo, ina watu wenye mawazo mengi sana, so don't expect watu wakakujali, ila hata kama wasipokujali, lakini wasikuvunjie amani. Ina maana gani? Maana yake amani yetu ni kitu cha msingi sana. Sisi tumetoka mbali, tumelelewa na baba zetu na mama zetu, afu mama zetu na baba zetu wamelelewa na babu zetu na bibi zetu, alafu kuna mababu babu, mabibi bibi. Hawa wote bado wamezikwa kwenye ardhi hii ya Tanzania. Nakumbuka nilikwenda Moshi kwenda kuzika ndugu zangu wa Moshi na Warusha, Wachaga wengi sana. Mungu akimchukua mmoja ya kati hawa wanajamii Wachaga au whatever, Machame, Mchaga wa Moshi, labda yuko Arusha, huwa wana ile asili au utamaduni wa kumsafirisha marehemu. So pretty much listen to me. Nimekwenda pale kwenda kumzika rafiki yake rafiki yangu, ambapo tukaangalia pale makaburi yapo, yani unaambiwa kaburi la bibi, la babu, alafu mama sijui, na kama Mungu anamchukua mtoto ambaye bado kijana, mtoto yako ya kifamilia pale. So pretty much nataka ufocus kitu kimoja pale, ukisema amani, kuilinda amani, yani hawa hivi vitu unavilinda viko traditional. Once amani imetoweka, hata yale makaburi, hata wale waliotangulia mbele ya haki utakuwa huwezi kuwahudumia, huwezi kwenda kuzika, huwezi ile sehemu inaweza, wanaweza hao mabeberu ambao watakuja kuvunja amani wakatuharibia mfumo wote ule wa kwenda kuzika makwetu, ule wa kuzika makaburi ambayo yako majumbani kwetu. They can destroy everything. We can see kwamba katika nchi ambazo zimetolewa uhuru, ambazo zimepata changamoto ya vita hii bana, wale mababu na mabibi huwa wanawaangalia hawa watu, wanasema jamani, hawa ndo viumbe, hawa ndo vizazi vyetu tulivyoviacha, vimeteketeza kila kitu kwa greediness ambayo ilikuwa ni kitu cha kuelewana tu na kulinda amani na muweze kutulinda sisi ambao tuko tumetangulia mbele za haki. Mlinde makaburi yetu, mlinde uhuru wenu, muendeleze tamaduni za kuzikana, kuzika sehemu ya familia. Hivi vyote vinaweza vikatoweka brothers, watu hawafikirii beyond. Unajua hii kauli imeniwazisha sana, hili kauli ya wanaochokonolewa masikio waache mara moja. So ina maana tuna Watanzania wenzetu ambao yani asili yao ni Watanzania, lakini matendo yao yani hayafati zile asili au tamaduni za Kitanzania. Mtu anaweza akapewa labda na beberu dola milioni 1, akasema bana, mimi ninachotaka bana, huyu fulani aondoke, na wewe utakaa pale na hichi kitakaa hivi, naomba basi tufanye hivi deal. Yani kuna watu wanaona yani kupoteza uhuru wa nchi wanaita kama it's a deal, ni trading, kama business trading na mabeberu. Hichi kitu naombeni vijana wenzangu tujifikirie sana tunakokwenda. Hapa nimemention kwamba watu tu ambao nimemention wa mfano kama Wachaga ambao tuna asili ya kwenda kuzikana, tunakwenda kuzika. Kukiwa amani ikitoweka, hatutoweza kwenda kuzikana, hatuwezi kusafirishana.
Huwezi mkamsafirisha ndugu yako ambaye tamaduni yake inatakiwa aende akazikwe kwao. Imagine kama siku ile, mnakumbuka kipindi kile cha Oktoba ile 29 mpaka 30 mpaka kulikuwa amani ilikuwaje hivi pale? Unaweza ukasafirisha kwenda it's a very very it's a hectic, ni kitu ambacho cha kujifikiria na kuangalia kwamba okay, you know what, sisi kama Watanzania tunafanya nini? Sisi kama vijana wa Tanzania tunachukuliaje hii? Tunachukua kuanzia hapa hili ambalo ni niseme basi la amani tunaliendeshaje? Je, tutaliuza hili basi tuingie kwenye mtaro au tuingie kwenye bahari tuteketee kabisa? Which we cannot do that. Kwa sababu gani? Wa mababu zetu wakina Mkwawa Shujaa walipigania uhuru wa nchi hii kutoka kuikomboa nchi ili kizazi kinachokuja sisi hapa tuishi kwa amani, rasilimali zetu tuzifaidi. Sasa imagine mtu wa sasa hivi kizazi hichi anasahau wale waliopigania uhuru. Kuna watu ukiangalia history ya hapa Tanzania, hao kwa mfano wakina Mkwawa walipigana sana kwa ajili ya uhuru. Sasa wewe unafanya nini? Yaani wewe unakwenda kwa mtu ambaye hakutakii mema all the time, yaani mtu ambaye alikufanya wewe ukawa mtumwa, akakuuza, akawa anakufanyisha kazi, akakuchinja, akakutumbukiza baharini, wakati yeye ni yani haoni kabisa hasara kukua. Halafu unakwenda mnaenda kunegotiate kwamba mimi utapewa hichi ili uweze kufanya trading ya uhuru wa nchi yako na kuwa trade watu wako. Pretty much sisi kama vijana tuangalie kabisa hawa watu wa namna hii, tuseme ni ndio ni wenzetu, tunafanyaje? Tuambie kwa zile hekima, kama wasiposikia ndo haya maneno ambayo Mheshimiwa Rais anasema wanaochokonolewa masikio waache mara moja. Kwa hiyo sasa wasipoacha, where are we going? Hatuwezi tukaa siku zote tunakimbizana kwamba okay jamani, tuilinde amani, au jamani kuna watu ambao wana to betrayed. Yani you betrayed your own people, your own black people. Unakwenda kuangalia, hakuna. Niwaambie kitu kimoja ambacho kitu cha msingi sana, according me katika history ya kuanza kuangalia watu waliopigania uhuru, kwa mfano kama Nelson Mandela, Steve Biko, wakina OR Tambo. Nimeishi South Africa ndio maana nimetaja hayo majina. Wakati wa kupigania uhuru wa South Africa, hakuna Mandela hakupeleka mguu wake kwenda kwa mabeberu kutaka uhuru wa Afrika Kusini. Mandela alikuja kwenye nchi za majirani za Afrika majirani. Alienda Mozambiki, alikuja Tanzania, akaenda nadhani hizi nchi hizi mbili tatu hizi, lakini mpaka hapa Tanzania alikuwepo, hakwenda kwa mabeberu kwenda kutafuta kupigana ili apate, yani kunegotiate ili apate uhuru wa Afrika Kusini. Ni watu weusi wenzie ndo walimsupport kupata uhuru wa nchi yake. Kwa hiyo sisi kama sisi tuangalie watu wa Tanzania tunakwenda wapi, kumtafuta nani ili kuweza kupata afueni au kutaka yale tunayoyataka kwenye nchi yetu. Tukae chini, tujaribu kuzungumza hata kwa udogo, kwa uchache, na mazungumzo yapo. Shida tu kwamba ukiwa unachokonolewa na beberu sikio siku zote, beberu atakuwekea dau ambalo hilo dau litakufanya wewe uwaluke viunzi ndugu zako weusi wenzio, usahau yale ambayo yako kwenye nchi yako au ya muhimu zaidi kwenye nchi yako, au na ule utu na uzalendo wa watu wako na nchi yako. Unaweza ukasahau kwa sababu ya umechokonolewa sikio na umepewa dau. So pretty much hayo ni maneno mazito sana ukiyatafsiri ili kuweza kupata mwafaka, kuweza kupata kufunguka akili kwamba okay, you know what, where are we going? Mimi siku zote huwa na ongea ili tuweze kupata ile kwamba alternative ya solutions ambazo shida ambazo tuko nazo hapa Tanzania kama Watanzania, na pia kuweza kufanya maendeleo. Leo nilikuwa kwenye sehemu ambayo walikuwa wanazindua uwanja, sina sehemu yenyewe ni Uswahilini kabisa, I mean uwanja Mwananyamala, kupata kiwanja ambacho kinafanana kabisa na kiwanja cha labda Uingereza, cha vijana watoto wa Uingereza pale. Kiwanja kimefunguliwa pale Mwananyamala. Mdogo mdogo tunakwenda tuna upgrade. Kwa hiyo hizi amani zikitoweka, hivyo vitu vyote hatuwezi kuvifaidi. Hawa watoto wetu hawatoifaidi nchi hii. Yaani tutaingia kwenye sehemu ambazo end of the day tutakuwa ni wakimbizi, na tumekuwa tunaketa sisi wakimbizi kwenye nchi yetu for a long time. Sisi kama wazazi wa Afrika wenzetu hawa, ukiangalia ni nchi nyingi sana zimekuwa zinatutegemea sisi kama ni wazazi. Ukiangalia hata Kongo, majeshi yetu yakifika Kongo pale wanaonekana ni watu wamefika wala kutukomboa, tunapata uhuru na kuwa comfortable. You know what? Please make sure una subscribe my channel na pia unaacha comment, na pia ndugu zanguni wale kwenye ile episode ya Wakatoliki, pretty much naombeni the next episode nitafanya valuation ya comment zenu. Nitawapa majibu ambayo mmeniandikia kwenye comments. Pretty much let's focus, stay focus, tuilinde amani yetu, tuilinde nchi yetu, kwa sababu hii ni faida ya vizazi vyetu vinavyokuja. Bado tuna vizazi ambavyo tunatembea navyo viko migongoni mwetu. So make sure unakumbuka hilo kwamba wewe ni Mtanzania na siku zote utabakia kuwa Mtanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuniangalia pretty much. Don't forget kunifollow kwenye Instagram, natumia Abdi Millionaire, na hapa kwenye MNAMBANAMBA don't forget kusubscribe. Kama ndio unaniangalia kutoka Kenya, Uganda, ndugu zanguni wa Kenya, kumekuwa na kama vile sisi is the biggest talk, na hata viongozi wetu wengi sana wana yani is the biggest talk kwa watu wa Kenya. Tunashukuru sana kwa kutuongelea, na wengine mnatuongelea kwa ubaya, na tuna watu wengine ukisijua wanaitwa sijui DJ watu wati. All the topics ambazo wanaziweka kwenye vipindi vyao au kwenye social media zao wanamuongelea kuhusu Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pretty much watu hawawezi kuacha kukuongelea either kwa uzuri kwa ubaya, kwa sababu ni watu wana uhuru wa kuongea. Lakini pia hawakumbuki kwamba sisi kama Waafrika huu ndo muda tunatakiwa tuwe united. Please, until next time. So kwangu mimi muda hautoshi tena, naombeni sana muwe mna stick into the point. Please subscribe my channel na pia bonyeza notification button hiyo. Hiyo notification button pale itapokuwa episode nyingine inapanda hewani, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kuiangalia. Mimi naitwa Abdi Millionaire, nasema hivi, amani na mapenzi mengi sana kwa jamii yetu. Asanteni sana. Peace.